Hawa majamaa tunashindana na wao, si mumeona wameanza ile mambo yao? Mara walituambia hawataki manual register, ndio hao wamesema wako na shida na Chebukati, wamesema hawana imani na IEBC. Jana wameshika watu wa IEBC wale wanasimamia mambo ya teknolojia, kwa sababu wanataka kutulazimisha ati twende kwa manual register, ati ndio wapange vile wataiba. Mimi nawaambia hawa majamaa, tafadhali watu wa kuzimia, our Azimio friends, we want to tell you, we will not allow you to frustrate IEBC. We will not allow you to intimidate IEBC. The people of Kenya are ready for elections on the 9th of August, and the elections on the 9th of August will be. You will not succeed in your evil schemes to try to derail the wishes, the aspirations, and the vote of the people of Kenya. Nyinyi watu wa Changamwe, si tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8? Tuko tayari ama hatuko tayari? Hawa majamaa wanajaribu ile kizungumkuti yao. Si mmejua yule jamaa wa kitendawili ikifika mahali anaona kura zake hazitoshi, si anaanza maneno? Si kama hii ameanza? Kwa sababu anataka kukataa matokeo ya uchaguzi. Ndio ameanza kusema IEBC, oh, register, oh, Chebukati. Tunamwambia mzee wa kitendawili, tafadhali, uchaguzi ni tarehe 9 mwezi wa 8 na haisongi hata na siku moja. Sisi tuko tayari. Na nishamwambia jamaa wa kitendawili awachane na Chebukati, awachane na IEBC, awachane na marejista. Yeye anashindana na huyu hustler, na mimi niko tayari, macho kwa macho, mundu hu mundu, tumalizane na yeye tarehe 9 mwezi wa 8. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Na tayari, sikizeni, unajua anapanga njama tena ya kukataa matokeo ya uchaguzi, ndio atuletee ile kasheshe. Mimi nishamwambia mzee wa kitendawili, tafadhali mzee, tunakuheshimu, lakini mwaka huu hatutakuruhusu urushe mawe na hautapanga maandamano na hautajiapisha. Tunakumalizia asubuhi na alafu unakwenda nyumbani. Ama mnasemaje, Changamwe?